Nataka kufahamu kwamba swala hili la mfumo ghalani limezinduliwa leo, lakini lishazinduliwa na wakuu wa mikoa waliopita ndani ya mkoa huu wa Manyara. Napenda kuongea haya kwa sababu nitoe mfano mmoja. Serikali inanunua kwa mfano mahindi NRFA, na wale wanaouza pale mahindi wengi sio wakulima. Nataka mlijue hilo. Wanaouza pale sio wakulima, kwa sababu wakulima wanauza pale wanapohitaji leo. Na mimi na imani kwamba stakabadhi ghalani ni mfumo mzuri sana, lakini haimsaidii yule mkulima ambaye anahitaji leo. Wakulima wanauza dengu wanahitaji leo. Wakulima wanauza dengu hawafanyii usafi. Ndio maana kuna mtu mmoja pale akauliza akasema dengu ya Kateshi au ya Arusha ilinunuliwa 1250 Dar es Salaam. Hiyo dengu haijafanyiwa usafi. Wakulima wetu hawafanyi usafi kwenye mazao yao. Anakuuzia mahindi na mudi. Mimi mfanya biashara na pepeta na chambua naenda kuuza serikalini. Sasa nakuja kwenye hoja yangu ya msingi. Msimu wa dengu umefika. Wakulima hawana elimu ya kuuza dengu stakabadhi ghalani. Tuongee na mimi nasikia watu wanapiga tu makofi, lakini mimi naamini kwamba tulioko hapa ndani hakuna mkulima, ni wachache sana. Tusidanganyane, tusimame kwenye ukweli ambao kesho utatufunza kama ukweli. Na mimi nikuombe mkuu wa mkoa, jiandae kukamata magari mkoa huu. Najua mimi maana yangu kwamba walio wengi ni wafanyabiashara, wakulima walio wengi washauza mazao yao kwa wafanyabiashara ikiwemo dengu. Leo mmekuja hapa nyinyi, dengu hii imelimwa tokea mwezi wa 4, hatujawaona, hatuna hiyo elimu. Hao wakulima walio wengi hapa wameshachukua hela za watu, wengi wamechukua hela za watu, wameuzia dengu mashambani wengi. Na mnajua mwaka jana tumetoka kwenye hali mbaya, watoto wanataka waende shule, mkulima hana chochote, kaenda kwa mfanyabiashara kachukua pesa. Leo mfanyabiashara anauziwa dengu ambayo haijafanyiwa usafi, hawezi kuingiza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sababu haijafanyiwa usafi. Kwa hiyo mimi niwaombe swala hili msilichukulie juu juu. Ilishakuja Manyara ikashindikana, sio leo inaanza. Na kwenye ukumbi huu huu ilishakuja ikashindikana. Leo tunapiga makofi, lakini kesho utapata majibu yake.
Ndugu mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba tu kuongezea kidogo kwa hapo aliposema mjumbe aliukaa. Ndugu mwenyekiti, kwa wilaya Hanang', haswa pale kwetu Endasaki tuseme, sasa hivi dengu zimetoka kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba yani nyie mnayehusika kwamba yani tufanye mchakato huu uwe wa haraka sana, kwa sababu tukiendelea kupeleka taratibu mpaka hapo mtakapokuwa tayari mtakuta kule dengu zimeisha. Mbaazi sasa hivi ni bado sana, mbaazi ziko kwenye maua. Kwa hiyo mchakato wa mbaazi unakuwa umetangulia kabla ya dengu, wakati dengu sasa hivi ndio tunavuna. Tulikuwa tunategemea sasa hivi tulivyokuja huku ni kwamba tuje tusikilize serikali imesemaje kuhusu swala la dengu. Wakulima sasa hivi wanapata bei ndogo sana ya dengu na wameshaanza kuuza kwa sababu ndio hitaji lao. Kwa hiyo tunaomba sana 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 sisi kama wakulima swala hili liende kwa spidi ili iweze kuwasaidia wakulima wadogo. Asante sana.
Dengu. Tulitumwa sana na makampuni kwa niaba ya dengu kwa sababu ndo iko kwenye soko la dunia sasa. Tunapokuja kurudishana kwenye mbaazi, mujue mbaazi tunaanza na Mtumbo, tunaanza Tamku Tunduru, tunaanza Lunali. Kwa hiyo mujue mbaazi ya Babati haitakuwa kidogo na Moshi kwa sababu tulikuwa tunakuja kwenye dengu tungechanganya na mbaazi jumla. Kama agent unatumwa na kampuni, wanajua kwamba huyu tunamtuma Babati kwenye dengu, lakini tutachukua na jumla na mbaazi. Ingekuwa inasogeza mbele.
Labda katika hili nadhani nimeisikia hii concern, yaani ni jambo ambalo limehusisha watu.
Ni mwenyekiti wa tasnia ya wanunuzi wa mazao Tanzania. Labda hili la swala la dengu, hata mimi nilikuwa nimelishangaa kwamba alikujumuishwa katika uzinduzi huu wa stakabadhi za ghalani. Kwa sasa hivi dengu na mbaazi ndivyo zipo katika peak ya bei kuwa nzuri. Na unapozungumzia mfumo wa stakabadhi ghalani, maana unaenda kumkomboa mkulima, kumtoa katika zile mambo ya choma choma na wale watu wa kununua kwenye madebe na kuuza kwenye gunia bila kujua kipimo halisi. Unapoingiza kwenye stakabadhi ghalani, maana unarasimisha. Na dengu inaanza kabla ya mbaazi kwa maeneo ya huku. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Mkurugenzi wa Bodi ya Mazao na Bwana wa TMX na mrajisi msaidizi, Lengo la stakabadhi ghalani ni kumkomboa mkulima. Sasa kama kuna mkulima ana mzigo ambao upo na tunaona kabisa ukombozi ni stakabadhi ghalani, basi kikao hiki kiamue kwa mjadala mmoja kwamba dengu iingie kwenye stakabadhi ghalani Manyara na ianze mara moja. Sawa.
Sio? Kwa hiyo hamna jambo jipya. Kwa uzito huu mimi nilichukue na niseme nitamuomba na kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba akubaliane tufanye dengu mara moja. Sawa jamani? Kwa sababu haitakuwa na tija tumefanya kikao alafu nikaondoka nikasema unajua kule tumewambia haiwezekani, lakini sio kwa nguvu hii ambayo imezungumzwa hapa.
Basi hilo tunashukuru sana.
Ili na wewe usiwe na masikitiko.
Masikitiko kwa sababu pia ilikuwa tunasumbua kwa sababu hata viongozi wa kwa wilaya ilitakiwa wawepo hapa.
Nitabeba huo msalaba. Kwa sababu wanunuzi tuko nao, wakulima tuko nao, waendesha magari tuko nao, na wakurugenzi wa halmashauri tuko nao, na wenye viti wa halmashauri mpo. Si ndio? Na chama kikuu nimeona Rivaku mpo. Kwa hiyo mimi nafikiri tukubaliane kama ilivyokubaliwa. Mimi nitatoka hapa nitamuupdate Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba moja na yale tunaomba uliongeze ukubali kwamba na dengu tumeingiza. Alafu tutampa taarifa Mheshimiwa.